Wambora amerithi hatamu ya uongozi kutoka kwa aliyekuwa mwenyekiti Wycliffe Oparanya katika uchaguzi uliofanyika hapa jijini Nairobi. Mwanahabari George Maringa anaarifu zaidi.
Mwendo wa saa 7 adhuhuri, magavana walijitokeza baada ya mkutano wa faragha ambapo walishiriki uchaguzi wa baraza lao. Nafasi za uchaguzi zikiwa mwenyekiti, naibu wake, kiranja na wenyekiti wa kamati mbalimbali. Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa akatangaza wamiliki wapya wa afisi hizo.
The new chairman, His Excellency Martin Nyaga Wambora EGH.
Martin Wambora, gavana wa Embu, sasa atahudumu kama mwenyekiti, naibu wake akiwa gavana wa Kisii James Ongwae. Kiranja wa baraza hilo sasa ni gavana wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Alex Tolgos. Wambora amemrithi Wycliffe Oparanya ambaye amekamilisha kipindi chake cha miaka 2 kama mwenyekiti.
When we go to COG meetings, we leave our political party hats behind. In COG, we are one group. We don't emphasize those political parties.
As I hand over the leadership of the council, I trust that the incoming team will ensure that the county government gain big from the BBI process so that devolution is strengthened.
I will also commit for spearheading negotiations to ensure adequate resourcing to county government to at least 35% of the national raised revenue, starting with the 53 billion we have talked about.
Wambora aliwahi kutimuliwa madarakani mara 4 katika muhula wake wa kwanza kama gavana wa Embu na kunusurika baada ya mahakama kubatilisha uamuzi wa seneti. Mwaka 2017 aliwania kwa mara ya pili na akashinda, japo Lenny Kivuti akawasilisha kesi katika mahakama ya upeo kupinga ushindi huo. Hata hivyo, Wambora ambaye amefananishwa na paka aliye na roho 9 akanusurika tena baada ya mahakama kutupilia mbali kesi hiyo.
As the new chairman and my team, I commit to work together with all the stakeholders for the success of devolution in the spirit of dialogue and negotiations.
I will work very, very closely with my new chair to ensure that our women, our men, women, our marginalized communities, our minorities, that whatever decisions we take as a council, that we are able to follow them.
Kamati maalum zitaongozwa na magavana mbalimbali kama vile Anyang' Nyong'o wa Kisumu atakayeongoza kamati ya afya, nafasi iliyoshikiliwa na Kuti. Charity Ngilu wa Kitui ataongoza kamati ya biashara, huku Kiraitu Murungi wa Meru akiongoza kamati ya sheria na masuala ya katiba. Msururu huo mpya wa kamati umesheheni majina ya magavana watakaoshikilia nafasi hizo kwa mara ya kwanza. Licha ya changamoto zilizomkumba miaka ya hapo awali kama gavana wa Embu, Martin Nyaga Wambora sasa ndiye mwenyekiti wa baraza la magavana na amechukua hatamu za uongozi akiwa mwingi wa matumaini na ahadi. George Maringa, KTN News, Nairobi.
Naam. Wambora anatukumbusha katika maisha usiwahi kata tamaa, hata watu wakijaribu kukuweka chini, kaa ange, utafikia ndoto yako. Wafanyabiashara mjini Eldoret ambao wanamiliki majengo